Karibu mwananchi katika makala hii inayoangalia maendeleo ya tasnia ya takwimu na mchango wake katika maendeleo ya nchi katika kipindi chote cha miaka 60 ya Muungano. Aidha, tutawasikia pia waasisi wa muungano huo, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwana mapinduzi hayati Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar, wakitukumbusha mambo muhimu katika historia ya Muungano. Tuanze makala yetu hii fupi ya Muungano kwa kumsikiliza mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa na mtakwimu mkuu wa serikali ya mapinduzi Zanzibar Salum Kasim Ali wakielezea mafanikio yaliyofikiwa katika miaka 60 ya Muungano katika tasnia ya takwimu.
Tunasherekea miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nianze na suala la takwimu. Kupitia katiba yetu ya nchi ya mwaka 77, suala la takwimu ni jambo la 20 katika katiba. Na kama tutakavyokumbuka, wakati wa kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wataalamu waliokuwa katika ofisi ya takwimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikwenda Zanzibar kufanya kazi. Na niseme kwa miaka 60 hii tumefanya mambo mengi makubwa sana ndani ya nchi. La kwanza ni kufanya sensa ya watu na makazi. Na sensa ya kwanza tulianza tangu mwaka 67, ndio sensa yetu ya kwanza ya Muungano. Tukaenda sensa ya mwaka 78, tukaenda sensa ya mwaka 88, 2002, 2012 na 2022. Sasa sensa ya watu na makazi sio kwamba tunafanya tu. Sensa ya watu na makazi ni kwamba takwimu hizi ambazo tumezizalisha kutoka sensa ya watu na makazi imeendelea kuwa ndio masikio na macho katika muungano wetu, kujua idadi kamili ya watu, kujua elimu zao, kujua ni wapi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar wakawekeze wapi, watu wako wapi, watu wa rika gani.
Watendaji mbalimbali kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu walihamishiwa kuimarisha takwimu Ofisi ya Takwimu Zanzibar au idara ya takwimu kwa wakati huo, na waliweza kuisaidia idara ya takwimu ya Zanzibar katika kuanzisha sheria ya takwimu ya Zanzibar ambayo ilianzishwa mwaka 1979. Takwimu ziliendelea kukusanywa kwa upande wote mbili, lakini kwa upande wa Zanzibar specifically takwimu zilikusanywa za takwimu za kiuchumi, takwimu za kijamii na takwimu mbalimbali ambazo zimekusanywa na serikali imeweza kuzitumia katika kupanga na kuendelea mipango ya maendeleo ya Zanzibar. Nikizungumzia swala la muungano kwamba ofisi hizi mbili zimeweza kufanikiwa kufanya sensa 6 hadi sasa hivi. Hayo ni mafanikio makubwa kwa ofisi hizi na hususan za takwimu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa takwimu za kiuchumi, takwimu za kijamii, ofisi hizi mbili zimeendelea kushirikiana na mashirikiano yetu yamezidi kudumika zaidi kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha kwamba takwimu ni jambo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kuwashukuru viongozi mbalimbali waliotangulia katika ofisi zetu hizi mbili za Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, lakini vile vile niwashukuru viongozi wa kitaifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliona kwamba takwimu ni sehemu, iwe sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Napenda mfahamu wananchi wote, si kazi ya Mwalimu Julius Nyerere, si kazi ya Abeid Karume, jambo la wenyewe wa Afrika wote. Mwalimu Julius Nyerere na Abeid Karume wamefanya jambo wajibu wenu, na inaonyesha dhahiri kwamba nyote mlo hapa mmependezewa na muungano wenu. Mwalimu Julius Nyerere na Abeid Karume wao ni watumishi wa wenyewe wana wa nchi, na sisi tumekubali kuwatumikia wenyewe wana wa nchi.
Nilichomwambia Karume ni kwamba tazama Karume, hivi sasa hivi nimo na mazungumzo, nimemwambia Obote, nimemwambia Kenyatta kwamba wao watakapokuwa tayari kuungana sisi tuko tayari. Sasa na wewe nakwambia kwamba mtakapokuwa tayari kuungana sisi tuko tayari. Karume akaniambia hivi hivi. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi. Waite watu wa magazeti waambie sasa hivi niko tayari. Ndio. Na naendelea kusema, bila yeye ingekuwa hakuna Tanzania. I'm telling you the truth. Ndio. Kama si yeye hakuna Tanzania. Si wale wengine walikataa. Si niliwaambia kwa nia hiyo hiyo moja. Na wakataa. So hakuna East African Federation. Lakini yeye nimemwambia ameitika hivyo hivyo. Maana yake nini kuniambia nitakapokuwa tayari? Niko tayari sasa hivi, waite watu magazeti. Na wewe ndio rais. Ndipo tumetamka.
Tumetamka later na muungano tukafanya tarehe 26 Aprili. Lakini hii kugawana vipande hivi tangu zamani, I don't believe it. Na sasa mnakazana, mnataka kugawana zaidi hata kile ambacho tumekifanya kikubwa pamoja. I've never believed in this.
Jambo jingine, muungano huu unakuthibitishieni wananchi kwamba muungano wa wananchi na ithibati zenyewe ni tano. Ya kwanza ulikuwa ni ufunguo. Ufunguo ndio jambo la kwanza katika matano kupata uwezo. Tukisema uwezo, kupata serikali zetu tukaweza kuzitumia kwa manufaa yenu wenyewe wananchi. Jambo la pili, serikali hii ina hatua kubwa ya kuwatafutia manufaa wenyewe wana wa nchi.
Na mpaka sasa hivi tunaona mambo mazuri yanayoendelea ndani ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Miradi mikubwa tumeendelea kufanya kwa pamoja sasa kati ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Jambo moja kubwa ambalo nalo ni la kihistoria, kwanza ni majengo mawili ambayo yamejengwa ya kisasa kabisa. Moja limejengwa Dodoma na lingine limejengwa Unguja pale ambapo ndio makao makuu ya ofisi hizi zote mbili kwa pande zote mbili za muungano. Na hii ilitokana na mpango kabambe wa kitaifa wa kuboresha na kuimarisha takwimu nchini, kama nilivyosema swala la muungano. Na mpango huu wa kwanza ulianza mwaka 2010 na tulifanya kwa karibu, tulitoa elimu kwa watu wote, kwa watakwimu wote kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo kwa sasa hivi naweza kusema kwamba mafanikio makubwa sana katika kuwekeza kwa watumishi wa ofisi za takwimu. Asilimia takriban 70 ya wafanyakazi wote katika pande zote mbili za muungano wana degree ya pili, au niseme wana masters degree kwenye statistics. Sio kazi, sio jambo la kawaida. Ni kwamba tunajitahidi sana, mafanikio makubwa. Nikienda kwenye PhD sasa katika ofisi za takwimu tuna karibu tunapata. Sasa hivi tuziko mbili katika ofisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Taifa ya Takwimu, na kwa upande wa Zanzibar wako mashuleni wanasoma. Kwa hiyo haya yote ni mafanikio makubwa. Kwa sasa hivi swala la takwimu, kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura ya 351, takwimu za kijamii, kwa mfano takwimu za sensa ya watu na makazi zinatolewa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa hivi tafiti hizi zinazoendelea kufanyika kwa mara ya kwanza, kwa mfano utafiti wa nguvu kazi, tunavyosema ukosefu wa ajira wa asilimia 9.3, ina maana asilimia 9.3 ya ukosefu wa ajira nchini ni kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tumeweza kuziratibu takwimu hizi kwa pamoja, na tunavyoendelea kupitia huu mpango wa pili wa kabambe wa kuboresha na kuimarisha takwimu nchini kwa pande zote mbili za muungano, tutaenda zaidi kuratibu na kuhakikisha takwimu hizi zote zinakuwa ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pande zote mbili, kwa maana ya kwamba tunatoa takwimu za Tanzania bara, Tanzania Zanzibar, mikoa yake, kama tunafanya kwenye sensa ya watu na makazi, mikoa yake, shehia, huku kata, vitongoji na kadhalika. Huko ndiko tunakoelekea.
Na katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, ofisi zetu mbili hizi zimekuwa zikishirikiana na kuimarisha utoaji wa takwimu za pamoja, hususan takwimu za kiuchumi na takwimu za kijamii, ili kutoa mwelekeo na mipango ya serikali na mipango ya kitaifa na kimataifa katika matumizi hayo ya takwimu. Mambo mbalimbali yamefanyika hususan katika mpango mkakati wa kwanza ambao ulianza mwaka 2009 na hadi mwaka 2017 katika kuimarisha utoaji wa takwimu za pamoja za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ni sehemu ya majukumu yetu ya msingi. Lakini vile vile kwa sasa hivi tunazidi kuimarika katika mkakati wa pili wa kuimarisha takwimu ya Afrika Mashariki ambao unahusisha takwimu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwamba Tumejipanga kudhatiti takwimu ambazo zinatolewa zinakuwa katika viwango vinavyofanana na zinakuwa takwimu za pamoja katika kupanga mipango ya maendeleo.
Na niseme pia kwa maana ya kwamba kudumisha jambo hili la muungano, kila robo mwaka, kila baada ya miezi mitatu tunakutana management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na management ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunakutana, tunajadili mafanikio, changamoto ziko wapi, na baadaye tunazipatia ufumbuzi, tunaendelea, tunakwenda hivyo. Na ndio maana utakuta kwamba mambo mengi sasa hivi ya kitakwimu, mfano sisi hatuna makazi, tunaendelea na uchambuzi, na pia tunashirikiana kwa kubadilishana wafanyakazi, watumishi. Kwa upande wa Zanzibar wako watumishi wazuri sana ambao wanashughulika na ambao ni matehama, wako wazuri sana wanafanya kazi huko. Na huku Ofisi ya Taifa ya Takwimu wanakwenda kule kwenda kusaidia pia kwenye kazi za utafiti wa mapato na matumizi, uchambuzi wa kina, mambo ya sampling. Kwa hiyo unakuta kwamba ule muungano tunaendelea nao vizuri sana, na nina uhakika tunakoelekea na jinsi tunavyokwenda, jinsi tunavyoendelea kwa sasa hivi, tutaenda vizuri zaidi.
Kila jambo ulimwenguni linaanza kidogo kidogo, linaweza kuwawezesha wao wenyewe wawe na umoja wao na nguvu zao na imani yao na matengenezo yao. Nataka nikuulizeni nyie wenyewe wananchi wa Zanzibar, na sasa nitakuulizeni, hamkufurahi nyie kufanya union? Hamkufurahi? Jambo la tatu, mwe na uwezo wa kuhifadhi nchi zenu kwa adui yoyote hatotaka kujaribu kuvunja uhusiano mwema baina yenu nyinyi wenyewe.
Hatujali atakufa, tunalilinda taifa. Hatujali atakufa, tunalijenga taifa. Siasa safi tunayo, tunasonga mbele.
Hadi hapo tunakamilisha makala yetu hii fupi ya Muungano wa Tanzania kutimiza miaka 60. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, asanteni na kwaherini.
Tunasonga mbele.